Kiukweli kwa klabu yao naona kuna mambo mengi ambayo yanawaangusha. Murtaza Mangungu kama mwenyekiti yupo klabuni kama kuwawakilisha wanachama, lakini kwenye ishu ya maamuzi, masuala ya kifedha, masuala ya usajili, masuala ya kambi, timu inaendeshwaje, yanatokana na Mohamed Dewji ambaye yeye kikatiba bado si mwekezaji wa klabu kwa sababu mchakato haujakamilika, lakini yeye ndo ambaye anatoa fedha za usajili, anatoa fedha za kambi. Kwa hiyo amekuwa akihudumia klabu kwa muda mrefu, ambapo nguvu kubwa ya usajili na mambo yote ambayo yanaendelea klabuni yanatokana na yeye. Sasa utagundua kwamba Simba ilikuwa inafanya vizuri na walishaichukua ubingwa mara 4. Washaifika hizo hatua za robo finali klabu bingwa wakiwa na viongozi hawa hawa ambao wamefanikiwa, ambao sasa hivi wanaonekana hawafai. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tu hao wanaobishana na hizo kelele za nje hawapaswi kufikia huko, kwa sababu tatizo ambalo limewafanya wao wafanye vibaya sio Mangungu, ni kwamba tu wamefanya vibaya kwenye usajili na ndio maana wamefikia huku, lakini Mangungu kwangu mimi naona hahusiki kabisa.